Naam, ni kilomita kadhaa kutokea mkoani Dar es Salaam na hapa tupo mkoa wa Pwani, maeneo ya Kisemvule. Tumekutana na mtoto mwenye kipaji kikubwa sana cha kutengeneza magari, cha kutengeneza bajaji. Kaka, habari yako?
Safi.
Uko poa kabisa? Marhaba.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Ashirafu.
Ashrafu. Ashrafu, umetengeneza hili gari mwenyewe au nani kakusaidia?
Nimetengeneza mwenyewe.
Umetengeneza mwenyewe? Na kipaji hiki labda nani alikufundisha?
Hajanifundisha mtu.
Hajakufundisha mtu. Ila umetokea tu kupenda hivi vitu na kuanza kutengeneza.
Eh.
Na ulianzaje kujijua kwamba wewe una kipaji?
Kwa kwanza sijajua, maana niliona tu mbao ziko ndani hazina kazi.
Uliona mbao ziko ndani hazina kazi.
Ndo nikaamua nichukue tu nikajaribu kujenga, nikaanza kujenga bajaji.
Aha.
Nilivyo na bajaji nimetumia sana, nimeichoka, nikabomoa, nikajaribu kujenga ile gari, ndo nimeweza, ndo mpaka sasa hivi hapa.
No. Hatari sana, hatari sana. Upo form ngapi?
Form 1.
Form 1. Wazazi wanajua hichi ambacho ulichokuwa nacho kwa maana ya kipaji chako?
Wanajua.
Wanajua?
Na mimi ndo babu yake.
Baba anajua, mama anajua.
Baba anajua na mama anajua wote.
Na babu zako anajua na bibi zako.
Wote wanajua.
Nani ambaye anakusupport, anaonyesha kabisa support ya kipaji chako?
Mama.
Mama anaonyesha support ya kipaji chako. Alikuambia nini baada ya kuona hichi ambacho ulichokitengeneza?
Alisema atanihamisha shule, atanipeleka shule ya vipaji.
Alisema atakupeleka shule ya vipaji. Sawa, unawaambiaje vijana wenzako wenye umri kama wako ambao inawezekana wana vipaji lakini hawajui wafanye nini?
Na wajitahidi wasome kwa bidii, inawezekana akafika mbali.
Inawezekana akafika mbali. Hii gari ambayo ulioitengeneza hapa ambapo wewe mwenyewe umekaa hapa, umetumia muda gani? Mwezi, siku mbili, wiki, mwaka, umetumia muda gani?
Siku 5.
Siku 5. Gari umetengeneza siku 5. Hatari sana. Kwa hiyo ukipelekwa China kabisa, China kwa mainjinia wenyewe, unaweza ukafanya mambo makubwa kabisa. Serikali sasa hivi inakutazama, watu wahusika, wadau maalum kabisa wanakutazama. Unawaambia nini kuhusiana na kipaji chako?
Ninachoambia mimi serikali, mimi ni kijana mdogo, ninachoomba mimi waniendeleze kimaarifa, nifike mbali kwenye kipaji changu. Mimi mwenyewe niweze kuwa kama watu wengine au mainjinia.
Unatamani kuwa kama watu wengine, mainjinia wengine wakubwa ambao wametengeneza magari makubwa kabisa yenye brandi kubwa.
Mainjinia.
Sawa, basi nikushukuru sana, lakini nimemuona babu yake na mtoto injinia, babu wa mtoto injinia naye namuona yuko vizuri kabisa. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina yako ni nani labda?
Naitwa Sebastian Simba.
Sebastian Simba, almaarufu kwa Kisemvule Mzee Simba.
Ndio. Mzee Simba ndio maarufu.
Ndo almaarufu kabisa. Sawa, Mzee Simba, tumeona mjukuu amefanya kitu kikubwa sana hichi ambacho kimetushangaza. Sisi tumekuja kimetushangaza kwa kweli. Tumeona gari katengeneza gari kabisa lenyewe kabisa zuri kabisa, gari ambalo kasoro injini tu ili litembee, lakini gari kabisa. Kipaji hiki nyinyi kama watu wa karibu, wewe kama mjukuu wake huyu mtoto, kitu gani ambacho unachokifanya kukiendeleza kipaji cha mjukuu wako?
Mimi huyu kijana ni rafiki wa mjukuu wangu mimi na wanasoma wote pamoja.
Ndio. Ndio.
Nilivyomuona nikamwambia jitahidi, Mungu atakubariki na unaweza kwenda mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana mpaka akaamua kuja na hili gari mpaka hapa kwangu, na akawa analitengeneza leo, alikuwa analitengeneza humu humu ndani.
Ndio. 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 Kumbe humu humu ndo workshop yake.
Huu anaanzaga kwao, baadaye ndo amekuja nalo mpaka hapa kuja kumaliza maliza kwa rafiki yake.
Ndio. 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 Serikali ikifanya jambo unamuona wapi huyu mtoto huko mbele?
Mtamuona mbali sana sana sana, kwa sababu kafanya hiki, wacha hiki, mpaka bajaji katengeneza bajaji
Mbali sana. Pakubwa mno. Kwa sababu kama amefanya hivi, ndio. Bajaji. Kwa ina maana kichwa chake kinafanya kazi, akiona tu kitu anajua anaenda kukiunda ndani mwenyewe.
hapo hapo.
Do.
Ni mtoto wa maajabu.
Mtoto wa maajabu sana.
Tena namuomba hata wazazi wake sema wamuweke wawe pamoja naye ili wamuendeleze.
Ndio. Ndio.
Ni kipaji kikubwa sana.
Waziri husika, kwa maana waziri wa viwanda sijui na nini, waziri tu ambaye anahusika na vitu hivi, unamwambiaje ukipata fursa ya kuzungumza naye waziri husika?
Namwambia kwamba hiki ni kipaji kikubwa kwa watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namwambia kwamba aweze kumuendeleza huyo mtoto, hata serikali iweze kumwangalia huyu, sababu ni watoto wachache sana wanaweza kufanya vitu kama hivi, wenye kipaji kikubwa kama hiki ni wachache sana.
Ndio. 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 Wenye kipaji kikubwa kama hiki. Do. Hatari sana. Sawa, lakini ulipata nafasi walau kuzungumza na wazazi wake, walau mzazi mmoja tu, kwamba mtoto yuko hivi, nyie mnamchukuliaje huyu?
Hicho kitu ndo nimekipanga hivi.
Ndio.
Nilikuwa nataka niende kwa mzazi wake nikae niweze kuongea naye, nimweleze kuhusu kipaji cha huyu mtoto, tusikipoteze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusikipoteze, tukitunze.
Tusikipoteze, tukitunze.
Thamani kubwa sana hii ambayo tumeikuta huku Kisemvule. Kisemvule kuna mambo makubwa sana, lakini pia kuna watoto ambao inawezekana wana vipaji vya aina hii au chini ya hivyo. Unawaambiaje kuhusiana na vipaji vyao?
Nawaambia kwamba wafate mfano wa kijana mwenzao.
Ndio. Wapate mfano wa kijana mwenzao.
Hata rafiki yake ambaye ndio mjukuu wangu mimi, naye kwa mambo ya vitu vya umeme mtundu sana.
Ndio. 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 Huku kuna watoto watundu sana.
Mtundu sana.
Maana mtoto akifika miaka 13 akianza utundu huo, miaka 13 baadaye maana yake atakuwa engineer mkubwa sana.
Huyo mimi mpaka nyumbani kwangu kitu chochote kikorofisha cha kitu cha umeme atahangaika hangaika mpaka anafanikisha.
Yeye. Ndio. Hapo hajasomea mambo ya umeme.
Hajasomea mambo ya umeme na wako wote form 1 na huyo.
Do. Bwana, hizo ni bidhaa adhimu sana nchini kwetu Tanzania.
Sana.
Basi nikushukuru sana Mzee Simba kwa ushirikiano wako, lakini tutafikisha kwa wahusika ili wafanye lolote hapa katika kwa watoto wetu hawa ambao wenye vipaji kama hivi.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.